Cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 13. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Ai, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia hayo mambo matatu usiyasahau mwanangu. Niangalie usoni, usifanyeje? Unapotenda dhambi wakati wote usahau mambo. Utasema baba ni stili, baba atakustiri. Atakustiri. Lakini sasa gharama ile sasa, usipoomba vizuri. Ukiomba vizuri na utubu vizuri. Kuna saa ikifika usijisamee. Hakikisha unasikia mbingu imefunguka kwamba Mungu amekusamea. Bwana asifiwe. Maha Timotheo wa kwanza sura mstari wa 8. Acha nisome hapo. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema hivi: na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa. Timotheo wa pili 3:8 mpaka 13. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo hawa wanapingana na ile kweli, ni watu walioharibika akili zao. Unasikia? Wanaopingana na nini? Wanaopingana na nini? Hawa ndio wale wanasema leo baba alikuwa anafanyaje? Anatuhubiri. Sasa baba ufanyaje sasa hapo nadhani? Roho Mungu naye na mambo yake. Sema amina. Watu walioharibika akili zao wamekataliwa kwa mambo ya imani. Wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso na mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonia na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili. Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa, kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Au ungenipigia makofi hapo bwana. Do you get the revelation here? Unapata ufunuo uliopo hapa. Bwana asifiwe. Unapata ufunuo uliopo hapa. Hapa ni Paulo anamwambia Timotheo mwanae kwenye Injili. Bwana Yesu asifiwe bwana. Where is your wife? Hivi bwana nikuulize mpaka lini? Mke.
Nyuma. Basi. Kesho tunaanza kazi ya umejipangaje? Kamilika. Ambaye ndio kesho tunaanza kujenga hekalu la Mungu. Tukianza kesho hatumalizi mpaka tumalize. Sema hatumalizi mpaka tumalize. Nani aliyesema aishi mpaka iishe? Amekasema vizuri huyo. Bwana asifiwe. Yaani mpaka iishe. Hallelujah. Okay, nirudi hapa. Umepata ufunuo wa hili neno? If you do get the revelation I get here. Timotheo anaambiwa na Paulo. Huyu Timotheo ametumwa kwenye nini? Kwenye Injili. Anaambiwa jinsi ambavyo ameenda na anavyotakiwa kuenenda na mwenendo ule alioenda nao nani? Paulo, ambaye ni mtangulizi wake. Kwenye malezi ya kiroho, if you do not follow the steps za kiongozi wako, una disqualify kuwa mwana wa madhabahu. Usipofuatisha hatua anazofuatisha kiongozi wako kwenye malezi ya kiroho, unajidisqualify kikanuni. Baba yako hajakukataa, but you disqualify yourself to be under the spiritual cover that you need to have. Unajinyima vigezo vya kuwa na ile cover ya kiroho ambayo unatakiwa kuwa nayo. Bwana asifiwe. Mtume, vua hiyo koti yako hapo uje tutoe mfano. Vua chap chap ungekuwa umeshamaliza. Haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Hii ni dunia. Simama kwenye mionzi ya jua. Hii ni dunia, kuna mionzi ya jua. Malezi ya kiroho kazi yake ni kufanya spiritual coverage. Dunia isikuone. Kimaso maso mwanangu usimuone. Bwana asifiwe sana. Hii ndio kazi ya malezi ya spiritual coverage. Unapita huko. Kunaanza huko. Hakuna shida huko, kuna wabaya. Pita hii njia leo, usipite huko. Lakini leo pita huko baya. Leo pita huko. Pita sasa. Leo pita huko. Hiyo ndio kazi ya malezi ya kiroho. Now, whenever you do not follow the steps of your father, mna wote ambapo haufuati njia anazofuata baba yako, Bwana asifiwe sana, kikanuni unajiondoa kwenye spiritual coverage. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili Timotheo abaki kwenye spiritual coverage, haleluya, ili Timotheo abaki kwenye cover. Unakumbuka tunaanza huduma tukawa tunatafuta nini? Cover. Ili Timotheo ajiondoe kwenye cover, anatakiwa asimfuate Paulo kwa uvumilivu, asiifate saburi ya Paulo, asiifate subira ya Paulo. Maandiko yanasema mpaka mateso, asiyafate mateso aliyoteseka Paulo wala ada. Bwana asifiwe sana. Yaani takiwa aseme hivi, bana, nimeshaokoka, Yesu ni Bwana, kila mtu njia yake, tukutane mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Saa yoyote. Na hapa ndio kuna msingi wa nidhamu ya utumishi. Kuna kitu kinaitwa spiritual discipline to ministers, kwa watumishi wa Mungu. Kuna nidhamu yao fulani ya kiroho ambayo inatakiwa wawe nayo. Bwana asifiwe sana. Ambayo wakifeli kwenye nidhamu ya kiroho kama watumishi wa Mungu, wakifeli hapo kwenye nidhamu ya kiroho kama watumishi wa Mungu, hapo wanatoroka coverage. Kwa sababu unajua nini? Coverage, kwa nini nimetolewa mfano wa mkono? Coverage is just like a mantle. Ni kama manto kwenye ulimwengu wa roho. Ile manto ambayo aliiachilia Elia akaitaka nani? Elisha. Nilikufundisha siku ile kuhusu habari za Elia. Hivi mnakumbuka hiyo siku nakufundisha kuhusu habari za Elia?
Saa ambayo Elia anajikatisha katisha tamaa, amechoka choka. Unajua mimi injili inakuwa ngumu baba. Ukiwa unichukue kama wale. Bwana sasa Mungu alimtuma aende akampake mafuta Elisha. Tulisoma hapa hakumpaka, si ndio? Alikutana na Elisha akachukua vazi akamrushia. Bwana sasa hakwenda akamwita Elisha njoo piga magoti. Alikutana na Elisha akamrushia nini? Vazi. Alafu Elisha pale pale akamwambia baba njoo sikiliza baba. Nakuja sasa hivi tunakuja kwenda kuhubiri. Hakuambiwa neno lolote. He was given a mantle. Au umeamua kupokea umbea? Unajua yule baba usimuone vile. Usimuone. Kwanza amebarikiwa asili. Usimuone vile baba akipata njaa. Akipata njaa na usimuone vile. What have you decided to receive? Umeamua kuchukua nini kutoka kwa watumishi wa Mungu? Have you decided to receive the mantle? Umeamua kuchukua mantle yao? A spiritual garment. Mantle manake ni vazi la kiroho for coverage, kwa ajili ya kunifunika, kwa ajili ya kunikava. Mantle ni vazi la kiroho kwa ajili ya kunikava. Lakini ili nitembee na manto, ili nitembee na vazi la kiroho, lazima nijue kutembea kwenye hatua. Timotheo anaambiwa na kuzifuata zile nini? Yes, na nini? Na hatua za watangulizi. Kwa neema ya Mungu nimeshaingia kwenye somo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sio kama umeelewa kitu ambacho tumesoma hapa. Haleluya. Hebu turudie kuanzia mstari wa 8. Na kama vile yale walivyopigana na Musa, vivyo hivyo hawa wapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata. Sikiliza sasa. Hapa anaambiwa nani sasa? Timotheo. Utofauti wake na kina Yamle, kina Yane na Yambre. Bwana sasa anaambiwa Timotheo, mtu ambaye ameamua kufuatisha nyayo za Mtume Paulo. Ameamua kupita mahali Mtume Paulo alipita, ambaye Mtume Paulo amemwachia kazi ya injili ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Ambaye Mtume Paulo amemwachia mzigo wa uinjilisti na utume wa dunia. Mstari wa 10 anamwambia, na hii ndio inamaanisha nidhamu ya kiroho kwa watumishi wa Mungu. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu. Unaelewa? Timotheo anaambiwa amefuata mwenendo, amefuata mafundisho. Hajaishia mafundisho tu, amefuata na mwenendo. Hajaishia mwenendo tu, amefuata mpaka makusudi. Bwana asifiwe. Amefuata nani? Na imani, na uvumilivu, na upendo, na saburi, na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia na Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Yesu Kristo wataudhiwa. Rudia hiyo neno. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Yesu Kristo wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi. Nisikilize, hapa ndio hii kitu inakuja kukuambia ukweli kwamba waovu hawaishi. Bwana asifiwe. Wapenda kuishi, Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kuzidi na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe, haya, anakuja tena kwa nani? Kwa Timotheo. Anamwambia bali nani?
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao unajifunza kwao. Kama jirani yako mkono, mwambie unajifunza kwa nani? Kama kwa nguvu. Haleluya. Ambao unajifunza kwao. Unajifunza kwa nani? Huo mwenendo umejifunza kwa nani? Hiyo tabia umejifunza kwa nani? Anaambiwa bali wewe ukae katika mambo uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa kuwa unajua ni akina nani. Yaani hawa mtu anajua mwenyewe. Kumfundisha mtu haimaanishi mtu ajifunze kwangu. Kuna saa naweza nikamfundisha mtu na mtu asijifunze kwangu. Very sad. Very, very sad. Inauma. Kuna saa unaweza ukamfundisha mtu na mtu asijifunze kwako. Kwa sababu anaambiwa Timotheo, Paulo hajamwambia Timotheo kwa sababu nataka wewe Timotheo ujifunze kwangu. Anaambia Timotheo kwa sababu unajua. Ndio ujifunze kwa nani? Bwana sasa. Siishie tu kumuita baba kila baba, baba, mtumishi wa Bwana, tume wa Bwana, mwinjilisti wa Bwana, baba kila. Aishi hapo. Nenda mbali zaidi kujifunza kutoka kwake. Kujifunza kutoka kwake. Ukiona we baba unatoa, watoto wako hawatoi, ndio ujiulize. Bwana sasa. Yaani kwa mfano kwangu mke wangu akazaa Mwarabu. Nani? Au Muhindi kuchikuchi hotai. Unakaona katoto. Au kachina. Bwana sasa. Akanako ni kani? Ni kachina. Mimi ni mweusi. Mimi sio mchina. Hizi nywele zilizolala kama za pusi. Huyo mtoto ametoa wapi? Kama za paka. Kama za nyau. Huyo mtoto amefanya. Atoa wapi? Bwana sasa. Haya. Basi tufanye amefanana na nani? Na babu yake. Haya. Kwa imani amefanana na nani? Na shangazi. Tunakuja kwenye matendo. Tunakuja kwenye nini? Why this daughter is not like me? Kwa nini huyu mtoto sio kama mimi? Kuna ndugu yetu mmoja, sitamtaja jina. Alipewa jina la babu mzaa mama yake. Babu mzaa mama yake alikuwa ni mwizi. Unajua mwizi? Yule mtoto naye akachukua jina la nani? Babu mzaa nani? Rafiki yangu yule mtoto ni mwizi. Akiiba nje akaona nje watampiga wamuue, anaamua mwezi huu anaiba ndani. Leo anaiba kwa baba mkubwa, kesho anaiba kwa baba mdogo. Kwa baba mkubwa anachukua ng'ombe milioni anaenda anamuuza. Anatumia hela zingine analewa zote. Alafu kijana anambia baba mkubwa, baba, onsame. Ndasaba onsame baba. Anapiga na magoti. Analia. Analala chini anasema mkubwa onsame. Piga fimbo hata kama umpige fimbo 60. Anasema asante baba yangu, asante umenisaidia. Gonga kidogo na jirani yako mwambie hiyo ni kali. Mpe miezi miwili, anaenda kuiba kwa shangazi. Bwana sasa mpe mwezi. Unasikia punda ya shangazi imeibiwa. Tumemuona anaenda mnadani ameshaiuza. Mumkimbilie kabla hajamaliza hela. Yuko ba ameshaagiza.
Bwana asifiwe. Mwingine akasubiri nyumbani kwao wanavunja kikoba. Sio wanavunja kisanduku kimejaa hela kile, kimepigwa makufuli kufuli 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 kufuli. Kashuka pale na bodaboda akaizungusha, wanaita noli ndio noli. Akashuka akachukua paka shwa. Wote anaoibia ni baba zake, baba mdogo, shangazi, mjomba. Wakamwambia lakini anakujua. Tayari bubu cha kikoba. Hapo hakuna kugawana. Bwana sasa mbele mbele yao, haya mkamfunge mtoto wetu sasa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi anayopewa baba aliyezaa mtoto aliyekataa kufuata hatua na nyendo zake. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Unampelekaje mtoto wako jela? Inauma kwanza. Yaani kuna saa inafika unawaza, nifanyeje? Mama yake mpaka ya alamu, mwache mwanangu sasa, mwache, nimemsonga songa. Sababu kila siku mwanae, kila siku mwanae, kila siku mwanae. The problem of his child, hataki kufuata nyendo za nani? Za babake. Babake kuna wakati huyo ambaye alifanya hivyo, kuna wakati huyo baba alilisha vijiji zaidi ya vitatu kwa jembe la mtu huyu. Anapiga kazi, lakini amepata toto alifuata nini? Nyendo zake. Kuna hatari kama hiyo. Mzee mtoto asifuate nyendo zako. Ni hatari. Mchungaji mmoja kwanza, askofu fulani, sitamtaja jina lake, akazaa mtoto. Mtoto anamlipia ada, anampa ada. Nenda shule, mtoto anaenda anapanda ndege. Chiu. Anakula baba. Anamaliza mtoto baba. Sema kweli sasa kwa chini ile hela baba. Shetani aliingia. Huyu shetani aliingia ingiaje? Naomba unionyeshe huo mlango ambao shetani alipitia. Baba shetani kabisa alifanyaje? Alinipitia. Akakupitia akanipitia tukaenda wote. Bwana asifiwe. Alipomaliza babake kaona sasa huku Afrika anaona elimu wanangu imemshinda elimu ya Afrika. Baba akamchukua akampeleka Ulaya. Alirudi hivi kanisani. Kwanza siku ya kwanza anakuja na ikumbuka hiyo siku, siwezi kuisahau kwa maisha yangu. Alikuja na kagauni kekundu na tumchuchumia twekundu. Rafiki yangu kale kagauni kalikuwa kanasema hivi. Ukiangalia tu kwa makini unaona usiku. Anasifiwe. Yaani kama unatakiwa umwangalie mara moja po. Usiangalie ukam huyu naye ukisisitiza macho yako utaharibu utaratibu. Na utaratibu. Bwana sasa akaingia siku ya mtoto wa mchungaji. Toto hili kweli ni langu, lakini mwenendo sasa. Sasa utalifanyaje? Uliue. Bwana sasa baba akamfukuza. Yuko madhabahu anahubiri. Toka! Yaani baba yeye waga anapenda washirika kuliko watoto waliozaa. Bwana siku zikaenda zikaenda. Tukashangaa anaanza kwa Alosto. Kaanza kutumia madawa ya kulevya. Lakini baba yake ni askofu wa moja kati ya makanisa makubwa duniani yenye majina makubwa duniani. HQ ya Full Gospel Fellowship ipo Korea ina seating capacity of 1 million people. Ina viti milioni 1 kanisani vya washirika kukalia. Baba yake ni mmoja kati ya maaskofu wakubwa Afrika. Kanisani kwetu wanakuja wa Kongo kwa sababu yeye ndio main Afrika, wanakuja wa Kongo, wanakuja wa Rwanda. Kanisa lilikuwa linajaa muda wote, tumejaa. Unakuta mmo kanisani na mataifa karibu 4 5. Wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Kongo, wengine wametoka Rwanda, wengine wametoka Burundi. Mpaka leo nakumbuka wengine walikuwa mle wanaimba kwaya wa Rwanda fulani, walikuwa na mabesi. Acha. Bwana sasa. Baba ukimkosea anapiga magoti, mwanangu nisamehe. Naam. Bwana sasa. Man of God is so humble. Ni kavu kupita kiasi. Mwanangu jamani, mbona mtoto aliumwa hujaniambia? Niambia mwanangu. Ungeniambia. Huyo mtu anayesema hivyo nyumbani kwake magari yamejaa. Bwana sasa. Hakuna uchungu duniani. Hakuna kama kuzaa mtoto asiyefuatisha nyenendo zako. Kwa sababu huwezi kumchukua mwanao ukaenda ukamfunga. Huwezi kumfukuza nyumbani. Utamfukuza, kuna saa uchungu uzazi utakufanya umte. Mwanangu njoo. Njoo yaongee. Mzee mmoja jana nikawa naye anafanya kazi kwa mkuu wa mkoa. Nikawa naye mtoto napiga story, huwa ananiuzia hizi vitu fulani fulani. Nikamwambia mzee, mbona gari yako imenanili? Imebonyea huku. Ah. Yaani mwanangu ima nikwambie toto langu lile, toto langu lile, toto langu. Sasa usikataze. Utamkataza mpaka lini? Na ni mtoto wako. Utamfukuza baba, utamuua. Utafanyaje? Yeye ndiye anapata kwa gharama kweli. Lakini leo tu funguo linashika gari, vuu, yani linagonga huko. Anaongea kwa kuumia. I'm telling you the truth. Inaumiza sana kuzaa mtoto na kukataa kufuata nyendo zako. Kwa Kiswahili inaumiza sana ukawa na mshirika kanisani akakataa kufuata mienendo za baba yake na akakataa kumfuata Kristo kama baba yake anavyomfuata Kristo. It is pain. Na hiyo ndio inaonyesha nidhamu ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa nini? Hili swali tunalijibu kwa neno. Bwana asifiwe sana. Kama somo ndo limeanza sasa asubuhi yake. Tutajitahidi tutoke mapema mama. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Hapa sasa tunajiuliza ni kwa nini, Bwana asifiwe sana, ni kwa nini baadhi ya watu wanakaa kanisani na watumishi wa Mungu na hawapati ile faida ya kukaa na watumishi wa Mungu na maisha yao yabadilike? Ni kwa nini? Achilia mbali swala la shetani alifanya nini? Halo. Achilia mbali swala la shetani alifanya nini? Alinipitia. Inawezekana wewe ndio ulimwambia nipitie basi tukunisindikize. Kama mtu akitaka kwenda kufanya ugomvi anasema niliamua kwanza nikanywe bia zangu hizi mbili, ili nikienda pale nikimwamshia dude nimwambie nilikuwa nimefanya nini? Nimeelewa. Nina mpango wa kwenda kumpiga mke wangu, lakini nimeamua kwanza nikanywe bia hizi. Yaani maana yake alisema hivi, nimeamua nimpitie shetani anisindikize twende tukazue taarifa. Haleluya! Kuna shetani nisindikize twende baba shetani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Kitabu hiki kinaanza kabisa kwa kuonesha namna ya kurudi kwa Mungu. Kinaanza kwa kuonesha namna ya kufanya nini? Ya kurudi kwa Mungu. Na umuhimu wa toba kwenye maisha ya Mkristo.
Twende hiyo inasema nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani nifanye haraka haraka. Unajua wakati najiandaa nilisema bye. Sasa. Bwana asifiwe. Haya. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo 3:19. Tubuni basi mrejee. Tubuni basi. Ndio maana tulipoanza maombi nikamwambia tunataka tuombe maombi ya toba. Nisikilize. Wewe acha kukemea mizimu. Kwanza tubu. Inawezekana usumbuliwe na unasumbuliwa na kukosa mahusiano mazuri. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 maandiko yanasema tubuni basi mrejee. Yaani unapotubu urudi, sio unatubu alafu unaenda. Bwana asifiwe. Ili dhambi fanye nini? Haya. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi na mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Boaz, nyakati za kuburudishwa zinaletwa na toba. Nyakati za kuburudishwa. Kuna saa rafiki yangu, nyakati ya kuburudishwa inapepea. Ukifanya hii unalia, ukifanya hiki unalia, ukifanya hiki inalia. Ili nyakati za kuburudishwa zirudishwe kikanuni, tubu. Tubuni leo na mrejee, ili zipate kurejeshwa nyakati za kuburudishwa. Ili niburudishwe lazima niamue kutubu. Kuna vitu kwenye maisha yetu havitafanyika kama tutakuwa tumefeli kwenye eneo la mahusiano yetu na Mungu. Kabla hujaombea ndoa yako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kabla hujaombea masomo yako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kabla hujaombea wako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kabla hujaombea kesho yako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kuna watu wanaomba maombi mengi na yajibiwi kwa sababu mahusiano yao na Mungu hayako sawa. Tengeneza, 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 tengeneza Baba. Acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi Baba. Haleluya. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mtumishi wa Mungu baba yangu Evangelist Joshua siku moja akasema, Mungu alimwambia kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye Mungu alimfungulia malango ya kimataifa. Na Mungu akamwambia sababu za mtumishi huyu kufunguliwa malango ya kimataifa. Mungu akamwambia sababu za mtumishi huyu kufunguliwa malango ya kimataifa ilikuwa ni kwa sababu mtumishi huyu wa Mungu aliamua kuhubiri maisha ya utakatifu na maisha baada ya kuwa duniani. Mungu akaweka mihuri kwa mtumishi wa Mungu Zakaria Kakobe, baba wa imani wa watu wengi. Mungu akatia mihuri kwa kufungua malango ya mataifa mengi na malango ya kimataifa. Lakini ufunguo wa mlango wa kimataifa kwa baba yetu, kwa baba huyo wa imani ilitokana na sababu ya kuhubiri maisha ya utakatifu na maisha baada ya kuwa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna saa unajitaabisha na mambo ya dunia, unatumia nguvu kubwa. You use so much energy kwa sababu haujatembea kwenye kanuni za mafanikio ya kidunia. Ili ufanikiwe duniani unatakiwa ufanikiwe rohoni. Ulimwengu wa roho una matawi mawili. Una tawi la nuru, una tawi la giza. Na maandiko yanasema nuru haiwezi kukaa, giza haiwezi kukaa mahali nuru iko. Kwa kawaida giza huwa linaikimbia nuru. Manake ni kwamba kwa habari ya mafanikio, tukizungumzia watu kubarikiwa, watu waliobarikiwa kwa kupitia nuru, inatakiwa wawe juu zaidi waliobarikiwa kupitia giza. Na waliobarikiwa kupitia giza wanawatoroka wakibarikiwa kupitia nini?
Bwana asifiwe sana. Lakini changamoto ya Wakristo, they are there, wapo kwenye eneo la nuru na wafuati mambo ya nuru. Kwa hiyo nuru sometimes inawakataa. Kuna baraka anataka kwa Mungu lakini haziji kwa sababu anavyozitaka. Yuko nuruni na ameshindwa kufuata kanuni za nuruni. There is a time when money does not respond to prayers. Do you hear me? Kuna saa, kuna wakati ambao pesa haitikii maombi. Kuna huo wakati. Kuna huo wakati when money does not respond to prayers. When money must respond to principles. Bwana sasa, kuna wakati pesa ina respond kwenye kanuni, sio kwenye maombi. Kwa hiyo umekaa unaomba, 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 unalia, unalia na kanuni haufanyi. Haufuatishi kanuni. You are wasting your time. You are wasting your time. Unapoteza wakati wako. Bwana asifiwe. Tubuni mrejee. Ziletwe nyakati za kuburudishwa kwenye nyumba zenu, za kuburudishwa kwenye familia zenu, za kuburudishwa kwenye hatima zenu, za kuburudishwa kwenye kazi zenu, za kuburudishwa majumbani kwenu, za kuburudishwa kwenye kazi zenu, za kuburudishwa kwenye hatima zenu, za kuburudishwa kwenye maisha yenu. Tubuni mrejee, ziletwe kuzipate kurejeshwa nyakati za kuburudishwa kwenye huduma. Tubuni mrejee. Kanisa lililojikita kwenye toba, rafiki yangu, kanisa linaburudishwa. Ndio maana nikamwambia kiongozi wa maombi, wewe subiri, usivunje kwanza. Wewe sasa unapoingia kwenye maombi usikimbie pasua. Bwana sasa. And by the way, you do not do it correctly. Then by the way, hauvunji inavyotakiwa. Vunja kichwa, inapasua, ina baraka yako, wewe una shida zako, nina kikanuni nyakati za kuburudishwa zinarejeshwa na toba. Sema amina kwa Roho. Kikanuni nyakati za kuburudishwa zinarejeshwa na toba. Aha, tuendelee. Nimesema kwa nini watu hawasaidiki? Bwana asifiwe sana. Mtu yuko na mtumishi wa Mungu na hasaidiki. Hii jamaa haijui kuomba maombi ya toba. Itakaa na mtumishi wa Mungu na itabaki vile vile. Unaweza pia kuona unatembea naye mtumishi wa Mungu na usibadilike. Sio tu kutembea, unaweza kuona naye nyumba moja na usipate baraka za kikuhani. Nisikilize, when I'm talking about tunapozungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu, sizungumzii kuhusu uchungaji hapo. Bwana asifiwe sana. Uchungaji is just a title. Uzee wa kanisa is just a title. Bwana asifiwe sana. Mchungaji ni cheo, ni jina, ni title ya mtu. Bwana asifiwe sana. Uzee wa kanisa ni title ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ushemasi ni title ya mtu. Sizungumzii kuhusu uchungaji. Nazungumzia kuhusu ukuhani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nazungumzia kuhusu priesthood, ukuhani. Uinjilisti is just a title. Nazungumzia ukuhani hapa kabisa. Hapa nazungumzia nini? Ukuhani. Kuna saa mtu anatembea na kuhani, anaishi na kuhani, anaambatana na kuhani na habadiliki. Jambo la kwanza, huyu jamaa hajajisubmit kwenye maombi ya toba na msamaha na kutafuta mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo atabakia kwenye maisha yale yale, hakuna kuburudishwa. Nimeona kwenye makanisa mengi makubwa, intercessors wa hayo makanisa wana maombi wa hayo makanisa, protocol wa hayo makanisa, watu wa usalama wa hayo makanisa. Makanisa yamekuwa yamebarikiwa, lakini wale watu hawajabarikiwa. Nimeona kwenye makanisa mengi people after pastor's heart.
Maisha yao yamebaki vile vile. Kuna wakati kwa sababu wanafikiri kukaa tu na mtumishi wa Mungu amemaliza. Mahusiano yako na Mungu ndio ufunguo wa maisha. Hallelujah. Hallelujah. Mstari wa 20. Apate kumtuma Yesu Kristo mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokelewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenewa na Mungu kwa kinywa. Hata inapasa kufanywa upya vitu vyote vilivyonenewa na Mungu kwa nini? Kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Hivi tunasikilizana na tunasoma. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Musa akawaambia Israeli, Bwana Mungu atawainulieni manabii watakatifu katikati ya ndugu zenu. Atawainulia nani? Manabii. Wasikilizeni. Namba 2, kitu kinachofanya watu wanatembea na watumishi wa Mungu na maisha yao yabadiliki na wanabaki vile vile. Wamekamatwa eneo la kuwa wasikivu. Hawa watu sio wasikivu, hawana usikivu wa kiroho. Ukikamatwa kwenye eneo la usikivu wa kiroho, rafiki yangu, brethren, ukikamatwa kwenye eneo la usikivu wa kiroho, umefungwa maisha yako yasiende. Bwana Musa anawaambia, nimewapatia hawa, wasikilizeni. Nisikilize, if you don't want to follow these steps, kama hutaki kufuata hizi kanuni za kiroho ili maisha yako yabadilike, amua kuacha, kwa sababu unapoteza. Unajua hakuna faida ya kuwa hivi, huku upo na huku upo, hakuna faida, hakuna. Unapoteza muda kwa sababu vya huku hauvipati na vya huku haufanyi nini, mpaka uamue kustick sehemu moja ili uvipate vya mbinguni. Usikivu wa kiroho ukikamatwa, mwanadamu amekamatwa. Ndio unasikia mtu anasema walikuwa wananisema, walikuwa hawakusema, walikuwa wanakufundisha. Ulichotakiwa kuwa nacho, utakiwa kuwa na usikivu wa kiroho ili ubadilike, maisha nayo yabadilike na hatima ibadilike. Unaonywa, unarudi kufanya kwa sababu tu ya kukosa nini? Usikivu wa kiroho. Maana anawaambia kwamba mmepewa manabii huko, wasikilizeni. Bwana asifiwe. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Nyinyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano ya na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Bwana sana. Aungane na haumfuati mtumishi wa Mungu yoyote ili mradi. Bwana asifiwe sana. So, kila mtumishi wa Mungu anayo maagano aliyoagana na Mungu. Kwa hiyo you don't follow, because by following any man of God, we enter ourselves in the covenants of the man of God with God. Kwa kumfuata mtumishi wa Mungu tunaungamanishwa na maagano ya mtumishi wa Mungu pamoja na nani? Na Mungu.
Bwana sasa. Kwa hiyo kumfuata mtumishi wa Mungu, huyu ni mzazi wangu kiroho, huyu ni baba yangu wa kiroho, hatuendi tu. Kwa sababu ujue kabisa na kumfuata mtumishi wa Mungu kuna maagano yale ya kwake nimeungamanishwa nayo. Anasema kwa kufuata manabii hawa mmeungana na maagano yale yaliyowekwa nao kwa Mungu kwa kuungamanishwa na baba yenu Ibrahim. Kama umetolewa kama mfano, kama kwa baba yenu Ibrahim, ambapo aliambiwa kwa mataifa yote ulimwengu yatabarikiwa kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo ndio umuhimu wa malezi ya kiroho. Kuna saa itakurahisishia mambo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo baba yako vimeshaungamanishwa naye kimaagano. Sheria zinaharibika lakini maagano hayaharibiki. Sheria zinavunjwa lakini maagano hayavunjwi. Upo? Halo, upo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sometimes unatakiwa uheshimu, kwa sababu unajua kama nimeungamanishwa naye kama mzazi wangu kiroho, lakini nimeungamanishwa naye kimaagano. Sababu kuna mtumishi wa Mungu ambaye yupo tu ambaye Mungu hajampa maagano. Kila mtumishi wa Mungu ambaye yupo kuna maagano. Na nimeambia kuna maagano 9 ambayo Mungu alimpa. Na nikamwambia kuna kila mtu anatakiwa kuyajua na kushiriki kwenye masuala ya Bwana sasa. Bwana sasa. Tunaunganisha watumishi wa Mungu kinini? Kimaagano. Sorry, Pastor. Nyinyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale. Yaani sio watoto wa manabii pamoja na hayo maagano nyinyi watoto wake. Simamia. Ambayo Mungu aliagana na baba zenu akiwaambia Ibrahimu, katika uzao wa kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimfufua kwenu kwa nyinyi kwanza, ili kuwakaribia kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Ili kupata matokeo ninapokuwa nimemfuata mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima nijue kazi ya Yesu msalabani, kwamba alifufuliwa kwanza kwetu ili kutuepusha sisi kila mmoja wetu na maovu, na maovu. Kwa hiyo kwenye eneo la maovu tunatakiwa kujitahidi kufanya nini? Kujiepusha. Kufanya nini watumishi wa Mungu? Kufanya nini watu wa Mungu? Kufanya nini watu wa Mungu? Haleluya! Ili baraka za kikuhani tusipishane nazo. Are we together, brethren?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tena kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya. Wanangu, mwaka huu mpaka medali.
Amen.
Sitaki tena mambo mengi kwa Kitabu cha Isaya sura ya 40. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza. Ni ndefu kidogo, nitasoma. Mstari wa kwanza mpaka mstari, andika tu mpaka mstari wa 31. Utakapoishia, utakapoenda nyumbani tena ujisomee. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watulizeni mioyo watu. Watulizeni mioyo. Watulize mioyo watu wangu, wasema Bwana wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu ya dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo pararuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, Na watu wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikilizeni, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili wa majani na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka na ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazama Mungu wenu, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua vifuani mwake, nao wanyonyeshao atawasogeza polepole. Bwana asifiwe. Mungu anaongea na Isaya kuhusu Israeli na Yerusalemu. Anawaambia wasilie kwa sababu inawezekana yale malipizi ya ile dhambi yameshalipiwa. Na baada ya kulipiwa malipizi ya ile dhambi unakuja wakati mzuri wa kuburudishwa. Lakini nimekwambia baada ya Yesu kufa msalabani, tunatumia damu ya Yesu kwenye maombi ilipe nini? Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo kinachofuata ni nyakati za kuburudishwa. Palipotoka panasawazishwa. Na Bwana ameniambia asubuhi nikwambie, kama kuna mahali popote ambapo unafikiri pamepotoka, panakwenda kusawazishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema panakwenda kusawazishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mahali unafikiri pamekwaruzika, panakwenda kutengenezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Utaendelea mwenyewe mpaka utakapomaliza. Lakini fungua kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20. Kwa nini watu wanaambatana na watumishi wa Mungu na hakuna matokeo yanaonekana kwao? Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20, twende hapo. Kitabu cha Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Maandiko yanasema nini hapa? Aha. Maandiko yanasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, ninyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Narudia maneno ya Yehoshafati tena, nawaambia Israeli. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Hawezi ukafanikiwa kama uko kwa mtumishi wa Mungu usiyemwamini. You will never succeed. Sure. Hautafanikiwa kama uko kwa mtumishi wa Mungu usiyemwamini. Trust. Ndio maana kuna watu wapo wametembea na mtumishi wa Mungu muda mrefu, lakini maisha hayabadiliki. Simply because Kama watumishi wa Mungu. Hawaamini kama watumishi wa Mungu. Kwa kitabu cha Amosi sura, kwa hiyo jambo lingine pia, mtumishi wa Mungu usiyemwamini hawezi kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wake wa 7. Kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7. Nimefika. Maandiko yanasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake na manabii siri yake. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu alinisemesha sana. Mungu akimpenda kuhani wa madhabahu atamfunulia siri kuhani wake. Na Mungu akikupenda atakupa kuhani afundishaye. You get it? Kwa hiyo saa yote ile ukiona Mungu amekupa kuhani anayejituma kwenye kufundisha, mshukuru Mungu. Ujue Mungu amekupenda. Narudia. Mungu akimpenda kuhani wake atamfunulia siri. Na Mungu akikupenda atakupa kuhani afundishaye. Kwa hiyo kufunuliwa siri kwa watumishi wa Mungu, Mungu anasema huwafunulia siri watumishi wake. Hata tena jambo lote bila kuwaambia Musa na manabii. Kuna jambo fulani lilitokea hapa kanisani majuzi juzi. Usiku wake akanipigia baba Evangelist sana Joshua. Akaniambia mambo yale yale. Kesho yake asubuhi nilikuwa na ratiba ya kwenda mlimani maombi. Kabla sijatoka nje yakatokea. Kwa hiyo Mungu akimpenda kuhani humfunulia siri. Kuna vitu unaweza ukaficha muda mrefu, lakini Mungu akimpenda kuhani wa kanisa humfunulia siri. Na Mungu akikupenda wewe atakupa kuhani afundishaye. Ingewezekana kabisa tukapiga maombi hapa. Tukashusha fire. Tukashusha fire. Nikamaliza nikakuwekea mikono. Nikakuwekea mikono. Nikakuwekea mikono, nikakufungua. Nikakudeliver. Nikakupaka mafuta, nikamwambia sasa twende nyumbani. Lakini Mungu akipenda atakupa kuhani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hana tunamtukuza sana Mungu wetu kwa sababu rehema na fadhili zake nyingi. Bwana asifiwe. Na nafikiri kuna namna, kuna vitu ambavyo Mungu amekusemesha siku ya leo, ambavyo kwa hakika ukienda kuvifanyia kazi lazima maisha yabadilike. Lakini nataka nikutie moyo na nikwambie habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele.
Amina.
Habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Soma juu pale ulipo. Tupo kwenye maombi. Bwana asifiwe. Tupo kwenye maombi siku 40. Kesho ni siku ya 4. Kesho ni siku ya 4. So please, please and please, I please you. Usiache kushiriki hayo maombi. Bwana asifiwe. Usiache kushiriki hayo maombi.
Usiache kushiriki maombi. Make sure unafunga. Kunywa hata maji. Unakunywa maji kuanzia asubuhi, kunywa maji lakini kufunga. Kufunga ni kuambia mwili na tamaa zake kwamba mimi ninaweza kumwabudu Mungu bila kujali wewe. Kufunga ni kuambia mwili na tamaa zake kwamba mimi ninaweza kumwabudu Mungu na kumtafuta bila kujali wewe. Na kwa kawaida mambo ya rohoni yanashindana mambo ya mwilini. Kwa hiyo ukifunga maana yake umeuamrisha mwili ufe kwa ajili ya mambo ya rohoni. Weka mikono yako juu, sema, Ee Yesu, nimesikia neno lako na nimejifunza kuhusu uwana. Maana Mungu unatamani kanisa lako liwe na roho ya uwana, liwe na roho ya uwana. The spirit of sonship. The spirit of sonship. Asante Yesu, kwa sababu kwanza sasa, tangu sasa ninapokea roho ya uwana
Asante tangu sasa napokea roho ya uwana,
kufuata nyenendo za Kristo
fuata mienendo ya Kristo na hatua za Kristo,
na hatua za Kristo na kufuata watumishi wa Mungu kama wanavyofuata Kristo.
kufuata watumishi wa Mungu kama wanavyofuata Kristo.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie tena.
Nisaidie Yesu, nisaidie.
Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa wokovu, katika jina la Yesu.
Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa wokovu, katika jina la Yesu.
Kamata mikono ya jirani yako, muombee kwa habari ya uzima wa milele. Mwambie Mungu, ninakuomba jirani yangu huyu umsaidie aurithi uzima wa milele. Mwambie jirani yako habari za uzima wa milele. Mwambie jirani yako habari za uzima wa milele. Mwombe kwa habari ya uzima wa milele. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Shangilia Yesu kwa shangwe nzuri za makofi. Haleluya, haleluya. Chukua nafasi yako nzuri uketi tumalize.